Hey guys, so I'm rebranding. Namaanisha nini kwenye nikisema rebranding? Namaanisha kwamba sasa hivi content yangu haitakuwa inaongelea freelancing anymore. Itakuwa, yes, itakuwa inaongelea freelancing obviously, but kuna vitu ambavyo navibadilisha kwenye brand yangu. Why am I saying that? Main reason is this past few days, kama umekuwa ukinifuatilia on my YouTube, Instagram, TikTok, si post the way I'm supposed to post. Na nimekuwa nikibadilisha YouTube yangu, content ya YouTube yangu pole pole because sitaki tu kuanza kupost differently alafu you guys mshtuke. So nimekuwa nikibadilisha, as you can see, naongelea my things ambazo haviongelewi sana, like siongelee 5 things that you need to know, sijui ni nini. No, naongelea the real things ambazo zinatokea in our freelancing journey, business journey, life and stuff like that. So my content itakuwa inaendelea inakuwa hivyo kuanzia sasa hivi. So content yangu sana sana sasa hivi itakuwa inaongelea lifestyle content. Sisemei kuhusu vlog, najua you guys hampendi vlog as much. Like nikiwa na post vlog naona you guys are not interactive as much kama nikiongelea mambo ya business, mambo ya freelancing, mambo ya yani vitu ambavyo ni educational ndo naongelea as much. So it's not about, itakuwa haitakuwa all about freelancing and coaching and everything. Itakuwa inaongelea lifestyle. Lifestyle ni in a way that vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya watu, sana sana maisha yangu, like updates za maisha yangu, lessons ambazo mimi nazipitia, ambavyo nataka you guys pia msijue na msifanye the same mistakes ambazo mimi nimefanya. And itakuwa sio lifestyle tu, kutakuwa na business life mistakes, kuwa na freelance life mistakes, vitu kama hivyo. And pia nimequit kwa social media manager, so freelancing, I'm not a freelancer anymore. I think sasa hivi niko kwenye business sana. Sitaki kuiongelea as much, but kuna biashara ambayo nitaifungua soon. Siwezi waambia right now what I'm doing, but soon kuna biashara ambayo ninaifungua and I've been working on it for almost sasa hivi, I think kuanzia January nimekuwa nikifikiria, okay, nimeianzia last year November, but nimekuwa niki touch and go, touch and go, lakini sikuwa serious about it. But now nataka niwe serious on it, so I will let you guys know about it later on when everything is okay. So nimequit social media manager, sasa hivi sina wateja wote kwa social media and it's like a new beginning for me in business world. Kwa hiyo ninaangalia a lot of YouTube videos and ninajifunza mengi. So there is that. There's a lot of things that vinaendelea behind the scenes. Ukiniona online, ukiniona like I'm not posting, si kwamba I want not to post, ni kwamba I'm nakuwa overwhelmed na vitu vingine ambavyo navifanya na kuna personal issues ambazo napitia, so it's hard for me to post kitu, na hata nikipost nakuwa fake, like sikui on my 100%, na ni kitu ambacho I don't want. Sitaki kuingia in front of a camera and then nianze kuongea utumbo ambao siwafundishi chochote. I'm just posting just because, umeelewa, just because I need to post. Sitaki kitu kama hicho. So nimeacha totally kupost on Instagram na Facebook na TikTok, but YouTube nimekuwa nikipost. If umeangalia my previous 3-4 videos, nimekuwa nikiongelea those things. So if you haven't watched my previous video, nimeongelea things that you can do to your brand ili kutengeneza hela zaidi. So just go and watch it and then you let me know what you guys think in the comments down below. So anyways, so yeah, sasa hivi I do not have any clients on social media management. Niko tu nyumbani and I'm with my young sisters chilling, but also working on my business, learning, and nafanya graphics by the za Canva, natengeneza posters and things like that. Hiyo ndio inaniingizia hela at this time being, but social media management sina mteja. Like sitaki kuwadanganya, sina mteja hata mmoja wa social media management, and I do not want any client wa social media management right now. I'm progressing to graphic design, ambao graphic design ina just design and posting, yani design na kuandikia caption and then that's it. Hao ndo wateja wangu ambao niko nao sasa hivi, na ni mmoja, sio kwamba ni wawili ama watatu, no, ni mmoja tu ambaye namtengenezea posters, namtengenezea posters na mtengenezea captions and then that's it. And that's what I want at this time. Si kwamba I am needing of something, no. Sitaki yani stress nyingi ya kuniweka a lot of time kwenye kitu ambacho I do not see myself in the future with. So nataka ni update kwamba sasa hivi I'm not that freelancer ambao mnamjua. Right now I've progressed. Sasa hivi ni ex social media manager. Sasa hivi niko kwenye graphics, but pole pole naingia kwenye graphics, lakini pia naingia pia kwenye business. Kwa hiyo my main focus sasa hivi iko kwenye business.
Tena kwenye social media manager, siko kwenye freelancing, and that's why hata nimewambia kwa content yangu pia itakuwa inabadilika. Nitakuwa, I think most of the time nitakuwa naongelea kuhusu business na nitakuwa naongelea kuhusu things that I'm facing head on on my business and vitu ambavyo navipitia and updates and things like that and life lessons and educational stuff that nime learn through my journey. Sawa. And if you guys mlini follow, mlini subscribe because I was talking about freelancing and you see that hivi vitu ambavyo nitaenda kuviongelea havi resonate na nyie ama haviendani na vitu ambavyo mnataka kuvipata kwenye hii channel, you can unsubscribe, because sitaki muwe na mtu ambaye hampati the value that you want. Umeelewa? So it's fine if you want to subscribe, ninaelewa, but if you are a real one and you want to stay and see all my journey, all my lessons, all my mistakes, all my craziness, you can still subscribe. And if you haven't bado, please subscribe. Inanisaidia mimi na inanipea mimi motivation ya kuendelea kutengeneza content. Thank you. Nahisi nitachukua 2 to 3 days, I mean 1 week ama 2 weeks maximum ya ku rebrand na ku bring all everything into life. Kwa in 2 weeks nitawa let know everything, everything. But in the meantime, these 2 weeks nitakuwa na post vlogs kwa sababu I think I don't want to stop kupost on YouTube. Like hiyo ni kitu ambacho sitaki kwa sababu the more I post, the more I grow. So nitakuwa na post hata kama itakuwa ni 5 minute vlog, hata kama itakuwa ni 1 minute vlog, but it will be a vlog. Like lazima ni post on YouTube. So that is happening. And also kwenye TikTok na Instagram, I think yani from now on I'll just be a full-time content creator, like lifestyle content creator ambao anafanya educational content in business and in life. So I hope you guys mnanielewa in what I'm trying to say, kwa sababu mimi sijaandika script yote right now. I'm just talking from my head, and if nimejirudia mara nyingi, I'm so sorry. Kingine, nataka nitengeneze content ambayo ina inspire na inafundisha na ina reflect na kitu ambacho mimi nafanya at the moment. Sitaki kuwa those ChatGPT, kwa sababu sasa hivi anything unaweza ukapata kwenye ChatGPT, anything literally, but experience hauwezi ukapata experience kwenye ChatGPT. Hauwezi ukapata mtu ambaye ChatGPT haiwezi kukwambia, yeah, nilianza hii biashara and then nikapata hii shida fulani. No, haiwezi kukwambia hivi hivyo. So mimi, that's where I'm coming in. Nakwambia okay, nilianza hii kuuza hii kitu and I mteja wangu wa kwanza alifanya 1 to 5. Umeona? So wewe una learn, unasema okay, just kwa sababu Esuvat alifanya hiki na akapata 1 2 3 4, let me not do this, let me go through this other way. Umeelewa? So we mwenyewe unakuwa una learn from it than mimi kuja kukwambia yeah, unaweza kupata hela ukiuza hii, unaweza kupata hela ukiuza hiki, unaweza kupata hela ukiuza hiki. Yes, unapata, but what are the experience that wewe ukiwa ulivyokuwa unauza hii ulikuwa unapata hela? What are the experience? Hauwezi ukapata hiyo content sasa hivi online, na hata ukipata they are very minimal. So mimi naenda huko kwenye experiences zaidi, kwa sababu I want you guys to teach you from my experience, from what I'm passing through, from everything that I'm working on. And I want you guys to be there for me, and subscribe and like and have fun doing it. As I said before, nimeacha kufanya coaching, and kwa wale wote ambao walikuwa kwenye coaching service yangu and nikawa let down, I'm very very sorry. Nilibidi niache coaching kwa sababu I'm passing through a lot and kufanya one on one it's just hard for me. Sitaki kuwafundisha kitu ambacho it's just bad, and nimekuja kujua kwamba I am not a coach. Siwezi nikafundisha mtu, but kuongea I can talk, but kumfundisha mtu 1 2 3 4 5 6 siwezi. I think that's it from everything that I've just talked about. I think that's it for now. Anything else ni so nitakuwa na post pia Instagram na TikTok, but nitakuwa na post what I've just said, content ambazo zina resonate na maisha yangu na experience zangu na what I've learned about life, about business, what I've learned about everything else, me quitting social media management services, not doing social media management services. I think social media management ilikuwa ni sehemu yangu tu ya kupata hela, but it wasn't something that I loved to do. I didn't love to do it. You get, kwa sababu it was a very easy way to get 200K, 300K, 400K per month. So yeah. So I think that's it about this video, guys. Nita try ku edit hii video in a way that itakuwa more explainable. Sitakuwa narudia rudia vitu. Hii rebranding ina take a lot. I haven't rebranded for almost 2 years.
And now I'm rebranding and it's a lot. So bear with me. So we'll see each other next week on a vlog, I hope. And I'm sorry if hii video itakuwa long, kama itakuwa long, yay, kama itakuwa long, I'm very sorry. And if you're a real one, please subscribe and like this video. And if you want to learn about my journey kuwa business owner and my life lessons and everything that I'm going through at every single moment, please subscribe and follow me on Instagram and TikTok because I'll be very active there. I'm just rambling, rambling, rambling. I'm just rambling right now. Anyways, guys, see you in the next one. You know I love you guys. Bye.